Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mheshimiwa Mushashu, jiandae Mheshimiwa Jacqueline.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia huu mswada wa bima ya afya kwa wote. Kwanza kabisa nampongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu na watendaji wote wa wizara kwa kazi kubwa waliofanya. Mimi ni mjumbe wa kamati ya afya na masuala ya ukimwi, lakini vile vile nilikuwa mjumbe wa kamati ya huduma na maendeleo ya jamii ambao tulianza kuchambua mswada huu. Kwa kweli kazi kubwa imefanyika, naipongeza wizara, wameweza kuyachukua maoni mengi yaliyotolewa na wadau na yaliyotolewa na wabunge mbalimbali. Kwa sasa hivi mswada ulivyo ni mswada mzuri na sheria itakayotokana na mswada huu inaweza kutekelezeka. Mheshimiwa Naibu Spika, maisha bora yanategemea na afya bora. Na huu mswada wa Tanzania wengi wameusubiri kwa muda mrefu. Sisi tulikuwa wanauleta mbele ya kamati tunaurudisha kwa sababu tulitaka tuone kwamba kila Mtanzania sasa anaenda kushughulikiwa, anaweza akahudumiwa. Ndio maana kila ulivyokuwa unaletwa tunaleta maoni. Sasa hivi tumefikia maoni mahali tunaona kwamba maoni yamezingatiwa na huu mswada sasa unaenda kuwajali Watanzania wote. Kwa hiyo naomba muupitishe, kwa sababu wote tunajua kwamba gharama za matibabu ni kubwa, vipimo, madawa, ukihitaji upasuaji, na kwa bahati mbaya ukiugua haya magonjwa yasiyoambukiza au ya muda mrefu kama presha au kisukari, wewe unakuwa ni mgonjwa wa kudumu. Ni mtu ambaye unahitaji matibabu kila siku. Ni gharama kubwa kubwa ambayo Watanzania wengi hawawezi kuyamudu. Inabidi wafe kwa sababu wanakosa matibabu. Lakini kwa bahati mbaya ukiugua figo ndugu zangu, unatakiwa kusafisha figo mara mbili mara tatu kwa wiki moja, ambapo gharama zake ni 250,000 hadi 300,000. Ni Watanzania wangapi wanaweza kumudu kulipa 750,000 na 900,000 kwa wiki moja ili waweze kusafishwa figo? Kwa hiyo utakuta ni wale wenye fedha tu wanaendelea kutibiwa. Lakini kwa kupitia sheria hii kisha tungwa, ina maana kwamba hata hawa watu wanaenda kutibiwa. Kwa hiyo kwa namna hiyo, kwa namna ya pekee napenda kumshukuru na kumpongeza sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kwamba huu mchakato wa kuleta bima ya afya kwa wote uanze, kusudi hata wale Watanzania ambao walikuwa wanakufa kwa sababu ya kukosa fedha za matibabu waweze kutibiwa. Mswada huu nimeupenda sana kwa sababu unajali na umezingatia hali ya Mtanzania wa kawaida. Unaangalia kwamba yule kama kuna mwanachama wamemruhusu waweze kuwa na wategemezi wengine wanne pamoja na mwenza. Kwa hiyo ni wewe na mwenzi wako ambaye anaweza akawa ni mke au mume atapata huduma, lakini unaruhusiwa vile vile na wategemezi ambao wanaweza kuwa wazazi wa kwako wewe mwenyewe, lakini kwa mara ya kwanza hata wazazi wa mke wako au wazazi wa mume wako na wenyewe watahudumiwa na huu mfuko wa afya. Lakini vile vile unaruhusiwa kupata huduma kwa ajili ya mtoto uliyemzaa, mtoto uliyemwasili na mtoto hata wa kambo, na yenyewe inaruhusiwa ili mradi awe na chini ya umri wa miaka 21. Lakini vile vile ndugu wako wa damu ambao bima nyingi zilikuwa hazizingatii hiki kitu, anaruhusiwa sasa, ataruhusiwa kwa sheria hii kisha pita, unaweza ukamhudumia hata ndugu wako wa damu ili mradi awe na umri wa chini ya miaka 21. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 17 kinatoa wigo mpana kwamba sasa ukikatia hata bima ya afya Dar es Salaam, ukaikatia hata Tanga, ukaikatia hata Bukoba, unaruhusiwa kwenda kuhudumiwa kwenye kituo chochote kinachotoa huduma ya afya katika mkoa wowote ule, ili mradi unazingatia yale masuala ya rufaa na masharti mengine yatakayokuwa yamewekwa na wizara. Kifungu cha 32 cha mswada ule uliowasilishwa kilikuwa kinaleta vikwazo kwa huduma nyingi za kijamii. Kilikuwa kinasema kwamba huwezi kupata leseni ya biashara mpaka uwe na bima ya afya.
Uweze kupata tini au namba ya mlipa kodi mpaka uwe na bima ya afya. Uweze kupata hata pasipoti ya kusafiria uwe na bima ya afya. Uweze kumwandikisha mwanafunzi wa kidato cha 5 na cha 6 hadi awe na bima ya afya. Kwa hiyo ilikuwa inaleta vikwazo kwa watu kupata huduma mbalimbali za kiafya, lakini sasa hivi naipongeza serikali kwa kuwa wasikivu, hiki kipengele kimefutwa na kimeondolewa kabisa kwenye mswada. Ibara ya 6 inawatambua watu wasiokuwa na uwezo ili Mtanzania yeyote yule aweze kupata matibabu bila kikwazo cha kutokuwa na fedha. Sensa imeshabainisha kwamba kuna Watanzania wangapi au asilimia ngapi ni watu wenye ambao ni maskini. Lakini nilikuwa naomba kuweka hapa angalizo. Hapa ukishasema watu ambao hawana uwezo wanaenda kupata matibabu bure, kila mtu atajitokeza kwamba ni maskini. Lazima serikali hapa tuwe waangalifu, tuweke vigezo mahususi vya kumtambua mtu ambaye hana uwezo ni nani ndani ya Tanzania. La sivyo kila mtu atasema hana uwezo, huu mfuko utaelemewa na bima ya afya itakolapse. Nilikuwa napendekeza vile vile wakati wanatambuliwa watu ambao hawana uwezo, hata watu wenye ulemavu, ule ulemavu mkubwa watambuliwe kama watu ambao hawana uwezo. Nampongeza tena kwa mara nyingine Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwajali watu wote. Hataki mtu yoyote, Mtanzania yoyote afe kwa sababu ya kukosa pesa za matibabu. Mheshimiwa, nampongeza Waziri wa Fedha kwa kukubali kuanzisha mfuko wa matibabu, mfuko wa bima ya afya, kwa sababu mojawapo ya kitu kilichokuwa kinakwamisha mswada usisonge mbele, tulikuwa tunajiuliza hawa watu ambao hawana uwezo wanaenda kutibiwaje? Serikali imekubali kwamba itaanzisha huo mfuko, lakini vile vile wameainisha vyanzo mahususi vya kuweza kuingiza hela kwenye huu mfuko. Pendekezo langu ni kwamba tunaomba huu mfuko sasa ukatungiwe sheria, kusudi huu mfuko uwepo kisheria, mtu yote asije akaamka kaamua kuufuta. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa Mwigulu, huu mfuko ukatungiwe sheria, tuhakikishe kwamba hivi vyanzo viwe sustainable, tuhakikishe kwamba hizi hela zinazoingia kwenye huu mfuko zinakuwa ring fenced kusudi ziweze kufanya kazi moja ya kutoa huduma ya bima ya afya kwa wote. Ushauri wangu, baada ya mswada huu kupita, ninaomba sasa elimu itolewe kwa ukubwa, uhamasishaji ufanywe mkubwa kama tulivyofanya kwenye sensa, kusudi Watanzania waweze kuelewa maana na umuhimu wa bima ya afya na wakubali kuingia. Serikali muendelee kuboresha mazingira. Ninajua mmejenga zahanati nyingi, vituo vya afya vimejengwa, namshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, hospitali zimejengwa. Tunaomba sasa muhakikishe kwamba kwenye hizo hospitali kuna vifaa tiba, vitendanishi, kuna dawa, kuna watumishi, kusudi hata huyu atakayekuwa watakaoanza kuingia kwenye huo mfuko waende kuwaambia wenzao kwamba tukienda kwenye hivyo vituo tunatibiwa, tukienda kwenye hivyo vituo tunawakuta madaktari, tunawakuta manesi. Kwa hiyo tuendelee kuboresha mazingira, na kwa kufanya hivyo tutawahamasisha watu wengi, watashawishika kuingia kwenye huo mfuko wa afya. Na baada ya kuwa sasa uhamasishaji umetosha, ninaomba tuanze na wale ambao wana mishahara kama kawaida, wale ambao wako kwenye private sector lakini wana vipato, lakini kwa sababu sasa sensa imeshatusaidia kutambua asilimia ngapi ya watu ambao ni hawana uwezo, tuanze kuchukua wachache wachache, tuanze kuwaingiza kwenye bima, kwa sababu kamati yetu ilienda Rwanda, kamati yetu ilienda mpaka Ghana, na wao hawajafikia 100%. Wameanza polepole, wanaendelea kuboresha kadiri uchumi unavyokuwa na vile vyanzo vinavyozidi kuongezeka, watu wanaendelea kuongeza. Msiogope, nenda muanze, ni kitu kizuri. Namalizia kwa kuwashawishi wabunge wenzangu. Hapa mswada huu ulipofikia, ukiulinganisha na mswada ulioletwa hapa mwanzo, huu ni mswada mzuri sana. Wamezingatia mawazo ya wabunge yaliyotolewa humu ndani na yaliyotolewa ndani ya kamati. Kwa hiyo tukubali tuupitishe kusudi uweze kutunga sheria ya kwenda kumsaidia kila Mtanzania. Na niwaombe Watanzania, sheria ikishatoka basi tuingie kwenye hii bima ya afya, kwa sababu ndiyo mkombozi wa kutuwezesha kupata huduma bora za kiafya. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Asante.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.